Michezo. Wakati ligi soka daraja la kwanza taifa itaendelea Jumamosi hii kwenye miji mbalimbali, kocha wa timu ya Geita Gold Sports Suleiman Matola amekiri michuano hiyo si lelemama kutokana na kila timu kuonesha ushindani. Mtaalamu huyo wa ufundi amebainisha pamoja na timu yake kuongoza kundi C kwa kuwa na alama 17, lakini hawatofautiani sana kialama na wapinzani wao kwenye kundi hilo. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Jacob Marcus.
Kocha Matola amesema michuano ya ligi daraja la kwanza ushindani wake umechochewa na timu nyingi kuundwa na wachezaji wengi chipukizi wenye uwezo wa kiufundi. Matola mwenye sifa kukuza soka la vijana chipukizi amesema pamoja na kuwa na muda mfupi na timu ya Geita Gold Sports, lakini ameweka mkakati kamambe wa kuhakikisha kila mchezo kwao ni kama fainali ili kujihakikishia nafasi ya kupanda ligi kuu msimu ujao. Kwa upande wa michezo ya kundi che, timu ya Geita Jumamosi hii itashuka kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Nyankumbu kutoa jasho na mafando ya Polisi Mara, wakati Mbao FC wamefunga safari kucheza na JKT Kanembwa, mpambano utakaochezwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Kivumbi kingine kwenye kundi hilo kitashuhudiwa timu za majeshi JKT Oljoro dhidi ya Rhino Rangers, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha, wakati mafando ya Polisi Tabora wataumana na Panone kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko Tabora. Kundi A linaongozwa na Ashanti United yenye pointi 15 itakuwa na mchezo mmoja kati ya vinara wa kundi hilo dhidi ya Polisi Dodoma, mpambano utakaopigwa kwenye uwanja mkongwe wa Karume jijini Dar es Salaam. Kundi B litakuwa na michezo minne. Polisi Morogoro watakuwa nyumbani uwanja wa Jamhuri kuoneshana kazi na Kurugenzi Iringa. Kwenye uwanja Sokoine wenyeji Kimondo FC watawakaribisha Burkina Faso kutoka Dar es Salaam, wakati Ruvu Shooting watakuwa uwanja wa Mabatini mkoani Pwani dhidi ya Njombe Mji, na huko kwenye uwanja wa Samora mjini Iringa wenyeji Lipuli watakuwa shughulini na JKT Mlale.